Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
katika sheria ya Kiislamu wanasema talaka moja unaweza ukalala kitanda kimoja na mumeo ndani ya miezi 3, ukimpikia, akila, akinywa kila kitu. Kwenye hili vipi? Kwa sababu tungetarajia kwamba ungekuwa unaendelea kuishi nyumba moja kitanda kimoja na Haji kama mkeo.
Kwa sababu hata kuachana kwetu hatukuachana kwa kisheria. Hatujafuata hizo sheria. Tungefuata sheria nadhani ningekuwa bado kwenye eda.
Bado anakuhudumia kwa sababu talaka rejea anataka kuhudumia siku 90 kwa mujibu wa dini yake.
Yeah. Ndio maana nasema hatukufuata sheria.
Sasa tunajua alikupatia makazi ama kama mwanaume mume wake kuna sehemu alikuweka na alikuwa akikupa huduma.
Yeah.
Zimeendelea ama zilikatishwa baada ya nyinyi kutokuwa sawa?
Haziwezi kuendelea.
Haziwezi kuendelea. Kwenye siku ya event ambayo ilikuwa ni birthday yake alikuwa mke mmoja, tulitegemea kuwaona wote.
Tulikuwa tushaachana.
Hukualikwa, mlikuwa mmeshaachana. Hukupewa hata mwaliko.
Aliposti nadhani akafuta.
Akafuta.
Yeah.
Ilikukwaza?
Sikwazikagi na mambo ya kijinga.
Okay.
Rushai.
Tunatamani tufahamu kitu. Hamna hata mawasiliano na Manara, hamna hata mtu au ndugu ambaye amejaribu kuwapatanisha, kuwaweka sawa.
Mimi nikiamuaga kitu changu siwezi kutaka kushauriwa kwa sababu mimi ndo najua ukweli na yeye anajua ukweli. Kwa hiyo nikisema I'm tired, ni I'm tired.
Bido, asante.
Okay, la mwisho hapa.
Asante Bido. Mwingine? Ehe.
La mwisho hapa.
Sio la mwisho, unaendelea.
Tulikuona umeenda kwa Harmonize nyumbani kwake na clip ilienda viral sana. Tuambie ukaribu wako na Harmonize ukoje? Labda kuna project au labda kuna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao?
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndio limetokea ukaenda pale?
Si rafiki yangu jamani.
Hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Not true. Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa, ni kweli wewe ndio mwenye matatizo? Ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kabla hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa una chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao walikuwa una chat nao, anakwambia au msikilizi mumeo.
Kila mmoja
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume mna chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comments kwenye page yako katika comments za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sijui atajibu nini.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote yani wewe ni kweli ulikuwa hujatulia? Ni ulikuwa kuna mambo mengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Imelda, unganisha ili amalize zote, nitakunyima pumzi.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Ndio mule mule ungetujibia kwenye mfumo huo.
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli ulikuwa hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa. Hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo. Hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine amesemaje?
Malizieni.
Yaani hapo ulihusishwa na bouncer, wengine wakamhusisha ni Diamond Platnumz.
Sijatulia, sijui nini nini. Swala la kutulia, kila mtu nadhani ana maono yake. Mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyu akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tutarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wote na Nasibu.
Kweli?
Yeah.
Apia.
Wallah.
Wengine itawashtua kufanya kazi na Emish. Unajua majukumu yako kama balozi ni jambo gani na jambo gani utafanya, na unahisi Emish yeye ameeleza sababu, ila unahisi usingekuwa umetrend kwenye issue ya ndoa angekufuata kweli?
Sasa biashara yake pia inahitaji mtu ambaye ametrend. Kwa hiyo huwezi ukampa mtu kitu kama hajatrend. Tayari ameshaona kwamba nipo sehemu fulani na ninaweza nikafika sehemu fulani, ndio maana akaamua kuniamini na kunipa ubalozi.
Kwa maana hiyo ni kwamba unashukuru pengine Haji kukuoa na kuachika kumekuwa ni kama vile
Ndio maana yeah,
Mtamuua.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Kama vile neema kwa
kama neema.
Rushaynah, kwa
inatosha hiyo.
Uliza swali.
kumalizia kwenye pia wakati umeonekana kwa Harmonize, kuna watu walisema kwamba pia mlionekana kwenye supermarket usiku ya Mbezi ukiwa na Harmonize.
Hiyo mipango ya Mungu.
that's not true.
Saleh karibu. Saleh karibu. Una swali?
Emish, na swali la mwisho kwako.
Ndio.
Kwenye kampuni yako unasaidia vijana wengi sana, na sasa hivi vijana wamemaliza form 4, wapo waliofeli, unawashauri nini wazazi wao?
Ndio. Kiukweli ninarudia tu, kufeli shule sio kufeli maisha. Na dunia sasa hivi tukiangalia dunia imebadilika sana. Yaani mimi napendaga kujipa mfano wangu mimi kwamba elimu yangu ilikuwa ni kidato cha 4 na nilifeli, lakini sikukata tamaa. Nilipambana, nilifanya biashara tofauti tofauti.